Kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Katibu Mkuu, habari ya asubuhi.
Salama tu, habari za asubuhi huko.
Njema kabisa. Poleni sana na msiba huu.
Kwa kweli ni msiba wa wote. Tumepata msiba mkubwa wa kumpoteza waziri wetu ambaye kwa kweli tumefanya naye kazi vizuri sana katika muda ambao amekuwa na sisi, na kwa kweli ni pigo kubwa.
Okay. Alikuwa na matatizo yoyote hapo kabla ya kiafya?
Kwa kweli hapana, lakini naona tu changamoto za afya zilijitokeza usiku. Basi baadaye alfajiri tulipata taarifa kwamba sasa ameshatutoka, ametangulia mbele ya haki.
Na kwa kumwelezea kwa jinsi ambavyo umefanya naye kazi, ni mtu wa aina gani unaweza kumwelezea?
Waziri wetu huyu Dr. Balozi Philip Mahiga kwa kweli ni mtu mmoja ambaye alikuwa anaheshimu kila mtu, ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa karibu, anasikia, ni msikivu, ni mtu ambaye anakupa mawazo. Alikuwa anatoa mawazo mbalimbali katika maeneo mengi tu ambayo tulikuwa tunayashughulikia, na pale unapomshauri na yeye pia anaweza kutoa ushauri mzuri tu ambao ulikuwa unasaidia sana katika kufanya kazi zetu mbalimbali za sheria. Na kikubwa ni kwamba pamoja na kwamba hakuwa mwanasheria, lakini unaona alikuwa anafikiri kabisa kama watu ambao wapo katika fani hiyo ya sheria. Alikuwa anajaribu kutafsiri mambo mbalimbali na kuyaweka katika ile tasnia ya jamii, tasnia ya taifa, lakini pia kuona katika tasnia ile ya ulimwengu, kwa sababu yeye pia ni balozi, ni mwanadiplomasia na ambaye amebobea katika eneo hilo kwa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa analeta muunganiko wa vitu vingi kwa pamoja, na hili lilitupa faraja sana katika wizara na kuweza kupata picha ya mambo mengi na kutenda tu mambo mengi ambayo tumeweza kuyafanya pamoja na yeye katika kipindi ambacho amekuwa katika wizara hii.
Profesa Sifuni Mchome, licha ya kumpoteza sasa, unataka kuambia nini Watanzania hususan katika wizara hii nyeti ya Katiba na Sheria?
Kiujumla, mimi ni wape Watanzania wote pole, kwa sababu huu ni msiba wetu wote, na niwape pole viongozi wenzake ambao walikuwa pia ni mawaziri, viongozi wake wa juu, lakini na wafanyakazi wenzake katika wizara yetu hii ya Katiba na Sheria. Watanzania, nipende tu kusema tuendelee kumwenzi mzee wetu kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa na mambo mengi ambayo yanaonekana katika maeneo mbalimbali ambayo aliweza kuyafanyia kazi. Na katika kumwenzi sisi tuendelee kuheshimu kazi alizozifanya ambazo kwa ujumla zililenga kuleta maendeleo katika nchi yetu, zililenga katika kuimarisha ustawi wa jamii. Na wafanyakazi ambao tunabaki, ambao bado tupo, basi Mungu aendelee kutuongoza na sisi ili tuweze kufanya kazi kama hizo ambazo mzee wetu ambazo aliweza kuzifanya. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni tupeane pole, ni msiba wetu wote, lakini tuendelee kuenzi sasa yale mambo mbalimbali mazuri ambayo aliyafanya katika hii sekta ya sheria, lakini katika taifa kwa ujumla.
Naam, poleni sana hapo wizarani Profesa Sifuni Mchome pamoja na wafanyakazi wote wa wizara, na nawe nikutakie safari njema Profesa. Naona uko safarini muda huu, nadhani tutakuwa unaelekea huko.
Ni kweli, ni kweli. Basi tuseme tu amina, na Mungu aendelee kumrehemu katika safari yake hiyo ambayo ameianza.
Amina. Asante sana Profesa Sifuni Mchome.
Asante sana ndugu yangu.
Msikilizaji, huyo ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Profesa Sifuni Mchome, kama ambavyo nimezungumza naye na ndivyo ambavyo atamkumbuka Balozi Dr.
Ndio.
Augustine Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria ambaye ametutoka siku ya leo alfajiri baada ya kuugua ghafla nyumbani kwake pale Dodoma, na alifikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia.
Mm. Ndio. Kifo cha ghafla hiki.
Ni kifo cha ghafla cha balozi ambaye amezaliwa mwaka
Mm.
1945. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 945, kwa maana kwamba mpaka kuelekea mwezi wa 8 alikuwa atimize miaka 75.
Amezaliwa kwenye kijiji ambacho kina historia kwenye nchi ya Tanzania pia. Kijiji cha Tosamaganga. Ukiangalia tu kwa watu ambao wenyeji wa Iringa, Kalenga kule pana historia yake, na hata sehemu yenyewe aliyozaliwa hiyo, neno tu Tosamaganga, nadhani nikisema ili wenyeji wa Iringa wanaweza wakaelewa.
Iringa.
By then kwenye historia ilikuwa inazungumza kwamba lilitokana na yale mabomu ambayo wakoloni walikuwa wakipiga kwenye ngome ya Mkwawa.
Naam.
Wana Iringa wanasema Kiruga hiyo kwamba wanatosa maganga, yani wanarusha mawe, wanatupa mawe. Kwa hiyo historia ikazungumza hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanavyoendelea tunaendelea kuwapa taarifa kuhusiana na mambo yanavyoendelea.